Tunarudi katika darsa hii hapa hapa tena, tunarudi hapa hapa. Kuna watu vile vile wakataka kuoana, inakuja ni mtindo, wanakuambia mimi nataka mtoto wangu aolewe tu na Bilali kwa sababu Bilali ni mcha Mungu, au nataka huyu mtoto wangu aolewe na shehe kwa sababu huyu shehe nampenda tu ni mcha Mungu. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika hii dunia inabidi watu waelewe kitu kimoja, na ndio mafunzo tueleweshe watu. Hakuna kwa hii dunia unaishi na mtu bila kuwa na faida. Ndio hii kitu mwelewe. Hakuna mtu unaishi naye bila kuwa na faida. Faida si mpaka tu mali, lakini faida ni nyingi tu za maisha. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Khadija alimpenda, hakumpenda kwa sababu ya kuwa juu ni maskini na kila kitu, hapana. Alipenda tabia yake, ile tabia yenyewe mtume alikuwa nayo, na mtume alikuwa na faida yenyewe, yeye aliigundua, aliiona na akajua huu mtu ni mtu mwema, na un jour, siku moja katika maisha atakuwa mtu wa faida. Khadija aliona masafa marefu yule mtume, aliona mbali yake, akasema huyu lazima awe mume wangu kwa sababu ataweza kunichunga na kufuatana na tabia yake, iko tabia mzuri. Alimpendea naye tabia. Sasa na hiki kitu ndio kitu ambacho tunakirudia rudia katika maisha. Anaweza kuja mtu anataka kuoa, wanamkataa, lakini wanasema mbona unakataa huyo, mbona ni shehe au ule ni nani, ni Bilali wa msikiti. Lakini baba anaweza kuwa na sheria wakati mmoja, au mama anaweza kuwa na sheria kwa wakati mmoja. Inaweza kuwa tabia za ule Bilali sio nzuri, au tabia za ule shehe sio nzuri, wanaweza kataa. Lakini wakati shehe ama ule Bilali atakuja kuzungumzia Waislamu, bwana, mimi nilifika kwa shehe alinikataa kabisa, katu hawezi kunipa mtoto wake, au nilifika kwa haji hawezi nipa mtoto wake. Wewe usilaumu, usilalamike, kwa sababu hili jambo linatokeaka mara kwa mara kwa Waislamu wanalaumu. Lakini wakati ingine tabia ule bwana aliona tabia hautaweza kuishi naye na haitawezekana, na hivi vitu navirudia tena. Ukaona Mugunga ya zamani ikakuwa vile Buhimba ya zamani. Kama mwanamume yote hana baskeli hawezi kupata mchumba hata awe na namna gani. Inabidi kwanza uwe na baskeli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maisha yao yalikuwa ngumu, na ilikuwa wanafanya biashara gani? Ni kutoa kuni kule Mugunga kuleta mjini, na walikuwa wanafanya hivi ni wanaume, kwa sababu wana mabaskeli ndio wanapata uchumi. Sasa ikakuwa wewe unaenda kuchumbisha pale na hauna baskeli, kwa wanajua, wanauliza una baskeli, kwa sababu uweze kuishi na ule mtoto wao vizuri, uweze kuishi na ule mtoto kwa wema, kwa sababu mtoto asifike ndani anakuwa analala njaa, mtoto anahangaika. Sasa mafuta atapata hapa ya kuchipaka na maji hata ya kunawa ataitoa wapi? Na ukafika mji kama Kamanyola hivi hivi, utakutana hivi hivi kule nako maisha ni ngumu, nako inabidi uwe na baskeli, na kule hakuna mwanamke wala mwanaume, wote wanapanda baskeli. Ndio hiyo kitu. Sasa ndio maana katika Uislamu ni vitu ambavyo Uislamu iko rishe, iko tajiri kwa vyovyote vile. Na ndio kama tunafundisha Uislamu ni vitu wapatie faida ambayo itakuwa maisha yetu. Na mtu atasema kwamba sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu hivi, lakini tukaona na Nabii Musa, ule babu kwake Shuaib alimuoza binti wake mmoja kwa faida. Ndio hivyo Uislamu. Wakati Nabii Musa anatoka ndani ya jangwa, amefanya siku 40 kuna kula maganda ya miti, anakula majani. Alifika fasi moja amechoka, amelala chini ya mti. Lakini watu wako wanapita pale, wanaona yule jamaa, wanaona huyu mtu ni mgeni, kwa sababu watu wanafahamiana kwa mavazi. Wanasema hata ukienda wewe Mkongomani fasi nyingine, kuvaa kwako tutajua kwamba wewe ni Mkongomani, ama kunyolewa tu nywele utajua wewe ni Mkongomani. Sasa ikakuwa namna hii, Musa wakamgundua kwamba huyu ni mgeni, lakini hawakujali naye. Lakini sasa pale alikuwa analala kulikuwa kisima. Kile kisima inafikaga mpaka saa 3 ya asubuhi, inabidi kile kisima kifunguliwe na watu 10 wenye nguvu, ndo waanze kunywisha mifugo yao, na baada yake kila watu wakisha kunywisha watafunga tena kile kisima.
Sasa watoto wa Nabii Shuaibu walikuwa binti wawili, walikuwa na mifugo yao pale, nao wanasubiri watanywisha mifugo yao, lakini wananywisha kwa foleni, inabidi wapangane mstari. Basi Nabii Musa wakati naanza shughuli ya kuanza kufungua kisima, ye akaja moja kwa moja ye mwenyewe, kwa sababu Mungu alimpa nguvu sana, akanyanyua ile mfiniko ya kisima mwenyewe akatia pembeni. Si watu wakashangaa kuona kwamba huyu ni bwana wa ajabu, ana nguvu sana. Na baada yake akaona wale watoto wako mbali sana, hawatagombana na wanaume kwa sababu ya kunyisha mifugo yao. Akawaita, akawaambia muje munyishe mifugo yenu, alafu baada yake mtoke mwende. Akawapatia ile heshima na taadhima ile. Hakujua ni watoto wa nani, hakujua nini. Wale watoto baada yake wakarudi mapema. Sasa watu wengine ndio wakaanza kunyisha. Wale watoto baada ya kufika kwao, baba yao akasema, kila siku mkenda nyisha mifugo, mnatoka asubuhi mpaka jioni ndio mnarudi hapa. Sasa leo inakuwa mapema hivi. Akasema, ha baba, leo tunapata mtu mmoja pale. Huyu mtu ni wa maajabu, inaonekana mgeni tu. Kile kisima kinye kinanyanguliwaka kufungua mfuniko watu 10. Yeye mwenyewe akifungua ndio akatuona kule mbali, akatuambia tuzogee, na ndio akatunyishia. Alafu akatuambia turudi. Shuaibu akaona bila shaka huyu ni mtu mzuri, inabidi mwende mumuite, mimi nimlipe, nimpe ujira. Yenyewe ananifanyia kitu kizuri sana leo. Kwa vile anawaadhimisha leo, basi mwende mniletee naye. Lakini wakati ule binti anakuja kumleta Nabii Musa, Nabii Musa akakataa, kama ni kulipwa mimi sikufanya hivi kwa sababu mnilipe, hapana, sitaki ujira. Lakini yule dada akambembelea akamwambia, basi kuja basi muone tu baba hivyo. Basi Nabii Musa akafika. Lakini alipofika pale ule akafurahi, akasema basi, akamwelezea histori tangu alitoka kwao mpaka akafika. Basi hapo umefika nyumbani, hakuna shida na tutakaa na wewe, lakini tufanye mikataba. Ule binti akasema inafaa Musa wamhajiri pale kama mfanyakazi na awe na chunga hiyo mambuzi, kila mwaka mbuzi atakayezaliwa atakuwa Musa. Lakini baada ya masiku wale wa binti wakaona ule bwana na faida sana na hawezi kumpoteza. Wakafanya shauri na baba yao, wakamwambia, baba, huyu bwana si ni bwana mzuri tu, si ufanye utaratibu mmoja katika mimi na dada tupashe aoane naye, kwa sababu hiyo faida yetu. Awe mme wa mmoja hapa atakuwa ni bwana kabisa na ataweza kufanya kazi nzuri sana, kwa sababu ameshakuwa mkwe hapa. Baba akaona ni jambo njema, wa binti wake wanamletea mashauri mazuri sana, akasema ndio, hiki kitu ni kizuri wa binti zangu, mimi nakikubali kabisa na afiki hiki kitu kifanyikane hivyo. Basi wakampropose Musa, wakamwandaa. Musa akasema sio vibaya nikaoa hapa na nikakaa hapa, hakuna shida. Musa akakubali, si ndio akaoa bibi yake pale kwa Shuaibu hivyo, lakini kwa faida.